Ushajiuliza ni kwa nini Mungu alilaza Adam akamuumbia msaidizi wake Hawa kutokana na mbavu yake? Ushajiuliza? Na hakuna mnyama mwingine alilazwa akatolewa nini mbavu akaumbiwa msaidizi wake, ni binadamu peke yake. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa sababu gani? Unajua ni kwa nini? Tulia hapo. Hapo kitambo, kabla ya Hawa hajaumbiwa Adam, wacha nikwambie kulitendekaje. Kuna hizi story ambazo hautazipata katika Torati na hautazipata katika hizi vitabu Musa aliandika, lakini utazipata kwa vitabu zingine ambazo siko na watu wanaitwa Romans Empire. Nitakueleza kuwa hata Adam alikuwa na bibi wangapi? Wawili. Bibi wa kwanza alikuwa anaitwa Lilith. Lilith, wakati Mungu alimuumba ili awe msaidizi wa Adam, Shetani alikuja akamdanganya. Alimdanganya aje? Akamwambia, wacha nikwambie kitu Lilith, mimi nakupenda. Hivi tutafanya hivi, tutazaa watoto. Mimi tutalala na wewe. Lilith alidanganywa na shetani, wakalala na yeye, wakafanya uzinzi. Wacha nikwambie. Na Mungu akiwa mbinguni akakasirika na hicho kitendo, sababu Lilith hakuwa ameambiwa shetani, alikuwa ameambiwa Adamu. Na siku moja Lilith alikuwa anazaa watoto 100. Hiyo ndiyo ilisababisha Mungu akasirike sana, na hicho kizazi kikafungwa miaka milele daima katika mito ya Euphrates na Tigris. Kesho nitakuendeleza hizo story. Bye bye.